Mkuu wa Mkoa amesema hayo alipokuwa akikabidhi bati zenye thamani ya milioni 5 zilizotolewa na benki ya CRDB tawi la mkoa wa Njombe kwa shule tatu zilizopo wilayani Makete mkoani Njombe kwa lengo la kuboresha miundombinu ya shule hizo ili kuinua taaluma kwa wanafunzi.
Chukua nafasi hii kwanza kushukuru management ya benki ya CRDB kwa kuendelea kuchangia shughuli za wananchi na hasa kwa uamuzi wa kutoa mabati yanayotosheleza ujenzi wa madarasa matatu katika wilaya ya Makete. Hatua hii ya mabati haya ambayo yatatosheleza madarasa matatu na ofisi moja ya walimu itasaidia kuweka mazingira mazuri katika maeneo ambapo kuna upungufu wa vyumba vya madarasa na hasa yale ambayo yamekwisha jengwa na wananchi.
Aidha, amesema kuwa vigezo vilivyotumika kuitangaza Tanzania kuingia katika uchumi wa kati ni kutokana na mahusiano ya taifa na taasisi za kifedha duniani.
Ni dhahiri kwamba nchi kuingia katika uchumi wa kati katika hatua hii ambayo tumefanikiwa kuingia kabla ya tarehe zilizotarajiwa ni ushahidi kwamba serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kwa umakini na kwa kasi ya aina yake na kwa dhamira ya kizalendo na hivyo kulihakikishia taifa letu kufika katika uchumi wa kati miaka 5 kabla ya muda ambao ulitarajiwa.
Akipokea bati hizo, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Makete Profesa Norman Sigalla kwa niaba ya wananchi ameishukuru benki ya CRDB kwa msaada wa bati hizo, ambapo anasema anaamini zitasaidia kukamilisha miundombinu ya shule hizo na hivyo kuinua taaluma kwa wanafunzi.
CRDB, management ya CRDB kwa kunipa bati hizi. Bati nilizoomba ni nyingi, niomba bati za milioni 30, nimepewa bati za milioni 5. Ninaamini CRDB mwakani wataletewa bati zingine, maanake naamini nitakuwa mbunge mimi pia wa Makete. Mungu awabariki sana.
Meneja wa benki ya CRDB tawi la Njombe, Amini Mwakang'ata, anasema kuwa benki hiyo itaendelea kuwa karibu na wananchi kwa kuwa ni wajibu wao kushirikiana na wananchi katika shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kuboresha miundombinu ya elimu.
Imetoa mabati pisi 193 au bando 16 yenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya shule za msingi na sekondari katika wilaya ya Makete. Na lengo na dhumuni kubwa la kutoa msaada huo ni katika jitihada za kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaosoma katika hizo shule wanakuwa katika mazingira ambayo ni mazuri. Lakini pia tunaendelea kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Kayuni TV.